Awamu ya 4 Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ametoa fursa kualika hapa, mtembelee, mjionee vivutio vya hapa Dodoma na wine na kuonja, mnaruhusiwa ila msilewe. Tuna dakika 25 tu na tuna timu ambayo itatupeleka huko kuangalia maeneo. Karibuni timu nzima. Asanteni.
Safi.
Tuna dakika 25.
Madam Atwite na kamati yako sasa tunaomba uambatane.
Kuja kutembelea mashamba yetu kwa sababu hiyo ni product sehemu nyingine, lakini pia waweze kuona mvinyo wetu. Karibuni sana wabunge, amini wajumbe wa kamati.
Secretariat yako.
Tunaomba chama chetu kitusaidie kuhakikisha kwamba hoteli.
Tegemea ukichukua zaidi ya katoni 5 tutakuuzia shilingi 6,500. Cha kwetu tule vya kwetu.
Karibuni katika banda la Gema Wines kutoka Songea.
1993, we have here in the Dodoma area. So we recently opened offices here in Dodoma. So all of these things will be, you can come and see at our shop in Dodoma. We have Marian Coca that speaks your nice.
Na shilingi 8,000 kwa chupa. Lita shilingi 6,000.
Asante waheshimiwa, karibuni. Hapa ni Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Kazi yetu kubwa ni kusimamia.
Naomba niulize swali. Swali langu liko hivi. Hapa leo mnatupa kuelezea jinsi gani mnafanya mambo ya utafiti. Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo wakati mnaendelea na hizi shughuli? Changamoto za msingi.
Changamoto kwenye zao la zabibu katika utafiti, changamoto kubwa ni uhaba wa fund. Zao hili mwanzoni lilikuwa halina ufadhili, lakini tunashukuru Waziri Mkuu amelitangaza kama zao la kimkakati, na tunashukuru wizara sasa inalitilia mkazo ili kutoa hela kwa ajili ya utafiti zaidi. Changamoto nyingine tunayoipata ni ile ya wakulima kutokuamini teknolojia zetu, kwa sababu mkulima anapenda afanye mwenyewe, kuja kumbadili kutoka kile alichokizoea mpaka umlete kile ambacho kimefanyiwa utafiti ni changamoto kubwa sana ambayo tunakumbana nayo.
Mwasisi wa Dodoma Wine Festival, tumefurahi kuwapokea viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ni mara ya kwanza kwa kweli, hatujawahi kupokea. Tuna umri wa miaka 4 lakini hatujapokea uongozi wa chama tawala kama tulivyopokea leo. Tunafurahi. Tunawapeleka ujumbe au ombi kwa chama chetu kwamba kitusaidie kuhakikisha kwamba hoteli za kitalii zinaweka bidhaa za mvinyo kutoka Tanzania ili kuendeleza utalii, lakini pia kuinua uchumi na kuutambulisha mvinyo wetu kwa wageni wanaokuja Tanzania. Tunaamini kwamba mgeni yote anayekuja nchi yoyote ile ana kiu ya kujua vitu vya hapo ya hiyo nchi. Kwa hiyo hatuzani kama hili ni ombi gumu sana, tunaomba chama kitusaidie kuchukua hili. Imeanzishwa kwa malengo matatu. Ya kwanza ni kuhamasisha Watanzania kunywa mvinyo wa nyumbani, kwa sababu soko letu limejaa na bidhaa kutoka nchi nyingine, sitaki kuitaja, lakini lengo letu lilikuwa ni kuhamasisha hilo. Lengo la pili ni kumsaidia mkulima ili aweze kutoa bidhaa zenye ubora na kwa wingi kiuchumi afaidike. Lengo la tatu ndio hilo la kuweka mkoa wa Dodoma kama mkoa wa kitalii, kwa sababu zabibu kwa East Africa na Central inalimwa vizuri Tanzania tu. Kwa hiyo tunataka tutumie hiyo fursa kama ni utalii, watu waje waangalie zabibu, lakini pia watembelee mashamba na kwamba Dodoma ijulikane kwa hilo.
Kama Tanzania Distilleries Limited ndio wadhamini wakuu wa tamasha hili la Wine Festival linalofanyika hapa Dodoma mwaka huu, na tamasha hili limekuwa zuri sana kuweza kuwaleta pamoja watu wote ambao ni kwenye value chain ya wine, kuanzia wakulima mpaka watengenezaji wa wine. Sisi kama Tanzania Distilleries tumeona kwamba kwenye hili tamasha kumekuwa A lot of kumekuwa kuna ushirikisho mzuri kati ya watu wote ambao wako katika tasnia hii ya wine, na imekuwa ni maonyesho mazuri kushowcase vile ambavyo tunafanya kama Watanzania kuanzia viwanda vidogo hadi viwanda vikubwa. Kwa hiyo kwa tulivyoona tamasha hili ni vizuri likaendelea kwa miaka ijayo ili kuweza kutengeneza fursa kwa watu mbalimbali kuanzia wakulima hadi watengenezaji wa wine. Kwa soko letu la wine hapa Tanzania bado kwa sababu halijawa popular sana hasa kwa Watanzania, tunaonaga kwamba wine ni kinywaji ambacho kinapendelewa labda na wazungu, lakini naona kwenye hili tamasha Watanzania wengi wamejitokeza na wameweza kupata kuona uzuri wa bidhaa zetu kutoka Tanzania, na nina washauri wa Tanzania waendelee kusupport hii tasnia ya wine kwa sababu inashikilia uchumi wetu